Baada ya kupita mikoa 11, tumebaini maeneo manne ndio yana changamoto kubwa zaidi. Maeneo manne. Eneo la kwanza, ukatili wa kijinsia bado ni changamoto. Pamoja na uwepo wa sheria ya makosa ya kujamiiana namba 4 ya mwaka 1998, bado kadhia hii ipo. Ipo kabisa. Na ndio maana tunakwenda kuifanyia kazi. La pili, ndoa. Migogoro ya ndoa. Mambo ya talaka, mgawanyo wa mali. Unajua ndoa ni kama shilingi. Upande mmoja una kichwa, upande mwingine una mwenge. Si shilingi ilikuwa hivyo eh? Shilingi moja ile. Lakini naona kuna wengine hawajawahi kuiona shilingi hapa. Lakini siku hizi haitumiki sana. Lakini shilingi huko kuna mwenge na mambo ya ndoa ndio hivyo hivyo. Upande mmoja kuna mapenzi, upande mwingine kuna chuki. Kwa hiyo shilingi ikiflip tu mambo yanabadilika. Sasa nayo ni eneo ambalo limekuwa na migogoro mingi. Mirathi, mmeongea hapo. Mirathi. Mirathi, sisi tuna sheria za kiserikali, Indian Succession Act, probate, tuna sheria za kimila customary, tuna sheria za kidini Islamic. Kwa hiyo tuna save mirathi kutoka kwenye engo hizo tatu. Napo migogoro ni mingi sana. Lakini hili la mirathi kama ambavyo umesema, suluhu ni kuandika wosia. Sasa tunaogopa kuandika wosia kwamba ndo tunajichulia kifo. Havina uhusiano. Mimi nilikuwa wakili miaka 20 iliyopita. Kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa sana. Yaani anakaa tu kitandani, anainuka hivyo, anaongea vizuri. Aliniita nikamwandikia wosia miaka 20 iliyopita. Baada ya kuandika ile wosia, yule mzee mpaka leo yupo. Wamekufa watoto wake wawili, bado yupo. Kwa hiyo wosia sio kujichulia. Lakini kitatizo jingine, na nyinyi wanawake mnatulazimisha sisi tu ndio tuandike wosia. Nasema eti ukifa mimi huku na watoto nitapata shida. Nani amekwambia sisi tunakufa mapema bwana? Wosia ni wa kila mtu, awe mwanamke awe mwanamume. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuandika wosia. Eneo la nne kutoka kwenye mirathi ni ardhi. Tena hili ndio linaongoza migogoro ya ardhi. Tumegundua huko kwenye ardhi kuna ubabaishaji mwingi mwingi sana, ujanja ujanja mwingi, ujanja ambao unakwenda kwenye jinai sasa. Kwa hiyo tunaongea na Wizara ya Ardhi. Taomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi atuletee orodha ile migogoro sugu ya ardhi. Tukishamaliza mikoa yote, tutakwenda kuzumu kwenye ardhi, tutakwenda kuconcentrate kwenye ardhi, tutakwenda eneo la tukio tukapambane nalo mpaka tupate suluhu. Kwa hiyo haya maeneo manne ndiyo yanasumbua zaidi. Zile siku 9 za jasho na damu nilisema jinsi tulivyojipanga. Kila halmashauri tumesema tunakwenda kata, kila kata 10. Na kila katika kata siku 9. Na sio kwamba tunakaa tu makao makuu ya kata, hapana. Timu zinatawanyika mpaka kwenye vitongoji, mpaka kwenye mitaa. Tuko sisi wizara, tuko na wadau wengine. Huko mikoani kuna taasisi ziko chini ya wizara, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya Solicitor General, Ofisi ya DPP, ofisi ya RITA, Tume ya Haki za Binadamu, halmashauri zote zina vitengo za wanasheria. Kwa wanasheria wote walioko kwenye halmashauri husika wa upande wa serikali ni sehemu ya hii program. Tunakwenda kwenye sekta binafsi, tuna TLS, na TLS wana wanachama nchi nzima, nao ni sehemu ya hii program, na ndio maana tumesaini mkataba na TLS. Tulisainia kwenye chumba hiki, tukawapa na ile gari kwa ajili ya utekelezaji wa program hii. Kwa TLS naye tuko naye, lakini sio tu TLS, kuna legal aid providers wote ni sehemu ya program hii. Kwa hiyo tukisema tunavamia sehemu, tunavamia kweli kweli, na ndio maana tuna kiburi cha kusema tunapiga mikoa 6 ndani ya siku 9. Tukitoka hapo tunachukua mikoa mingine 6. Tukitoka hapo tunamaliza kabisa. Tutakuwa tumemaliza nchi nzima. Tutacompile ile report na kushirikiana na wadau, tutagundua wapi pana donda ndugu, ndipo tunarudi kwenye donda ndugu kwenda kulitibu.